Pamoja kuashiria mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa fair play, na mwana mwamuzi wa kati ambaye ni kijana mdogo kabisa Mohamed Simba Khamis yuko vizuri akisaidiwa na Ame Abdallah Khamis na Abdullah Abdurahman Mahfudhi ambao namuona pia Rajif yuko sawa sawa, Ahmed Maulidi namuona Rashid.
Hizo ni timu zote mbili na
Michezo kadhaa kukosekana, Mwalimu Mustafa Baticha ameamua kwenda nchini Botswana. Kipenga kinapigwa kuashiria kwanza kwa dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Mimi Ahmed Mohamed ambaye tutakwenda kuziangalia. Piga pale pale Rashid babatiza kwenye ukuta. Weka pasi nzuri pale Jusa. Mapenzi kwa Abdul Nasir Asa Gamal. Gamal pongwa mlinda mlango kaa vizuri kabisa. Ramadhan weka kwenye gamba kwa uzuri kabisa. Amtoka mtu akubali. Rashid ishafungua ikiwa mpira pale Said bin Burhan na Rashid. Napinduliwa kakubali. Naingia Rashid. Anakumana kule Rashid. Pangua Rajif kaa vizuri kabisa. Hussein Janja. Ahmed Maulid ameweka pasi nzuri pale kwa Ramadhan. Enda cross chini chini kule. Kuna mtu ndio mpira juu juu. Ni mpira pale Rashid kafungua kakataliwa. Jaku Juma. Rashid piga mpira mrefu pale ndani. Ahmed Maulid tia cross ile pale Rashid. Jaku Juma. Dakika ya 19 kipindi cha kwanza. Mesha pale pale kwa Ahmed Maulid. Toa pasi nzuri. Mekubali. Ngangania ngangania Mohamed Said Fuma. Mesha kwa Ramadhan. Rashid kafungua pembeni kule. Tenda cross ndani kule. Jaku Juma Jaku anakwenda kuwatanguliza wajelajela wa Zanzibar kwa kupiga ndonga tamu kwelikweli baada ya kupokea cross nzuri kutoka kwa Rashid Mohamed Isaac. Angalia mpira wapo, lipiga kichwa kikaenda moja kwa moja kikanyoka mithili ya rula ile pale. Mlandege 0. Kazi nzuri kabisa imefanywa hapa na Rashid wajelajela wa Zanzibar. Ramadhan mwacha mpira kwa Rashid, kaza ndani kule, pigwa kichwa, nyaka bila mlango, kaa vizuri kabisa. Abdul Hakim Naim Baruk Suleiman Mego mpira ule pale Rashid Juma Jaku. Kwa timu ya Mafunzo inakwenda kuchongwa hii na Rashid. Pamoja ndani kule. Njia kwa ngumu kwa Amur Bai. Unaweka mpira juu juu kwa Bashima Saura. Ingia kule. Bashima tia cross ndani kule Abdul Nasir Asa Gamal. Abdul Nasir Asa Gamal anakosa nafasi ya wazi kabisa. Said Omar Shomar. Leza cross ndani kule, gongo kichwa. Kula Besela. Bakula Besela mpira huu. Mustafa. Acha pale pale kwa Abdul Nasir. Suleiman amekiwa mpira pale. Nafanya nini Suleiman? Tia cross ndani kule Juma. Mangua bila mlango. Juma Jaku Juma. Muhammad Yobo. Kwa kichwa. Michael Ramadhana anaingia kule ndani kwa maana tia cross kule kwa kubwa. Hamad. Ameweka mpira kwa Rashid. Rashid na Masud amuingiza. Tia cross kule. Kosa mpira pale Ahmed Maulid bado ndani kwa maana kule. Meshachwa mpira. Ramadhan toka mpira nje juu.
Pasi Abdul Hakim Naim sasa. Hii na walinzi wa kati Simba Abdallah Yusuf Janja naye inakuwa ni kadi ya kwanza hii ya njano kwa Rashid. Naingia ndani kule. Cross nyakamlinda mlango. Mweka mpira pale kwa Mustafa. Anatoa pass kwa Bashima Saura. Bashima meshaingia na kumana kule. Bashima tia cross ile pale. By Jaku Juma Jaku mechapeza pasi ile pale kwa Rashid, anaingia kule ndani kumana Rashid. Haya, meshaingia Rashid kwa cross kule. Nakataliwa, mmuzi anasema kona. Yuko chini bado Rashid. Head coach anatoa maelekezo ya kiufundi hapa. Anatoa cross ile pale. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika.
Dakika 45 zimekamilika na kipindi cha
Basi tukamilishe kipindi cha kwanza na tukutane kipindi cha pili. Na kipindi cha pili kinakwenda kuanza dakika 45 kwenda kuzishuhudia hapa. Kipindi cha pili timu ya Mafunzo inaingia na ubabe ambao waliondoka nao kipindi cha kwanza kwa bao 1-0. Tuziangalie dakika hizi mambo yatakwenda vipi na dakika hizi zitatupa tafsiri namna gani? Mimi ni Ahmed Mohamed.
Lakini pia James Sadiki Mlange, jezi namba 17.
James Sadiki Mlange na kwa cross ndani kule Mustafa Ahmed Maulid moja pale pale kwa Jaku, naingia kule, nafasi nzuri kabisa, kataliwa. Tuangalie mpira adhabu utakwenda kupigwa, naondoshwa Mustafa Teich Rashid Ramadhan moja mpira kwa Abdul Hakim Naim Abdul hapa na Suleiman hakuna kula kadi ya njano Muhammad Sudi mtanguliza Said Hamza Abdul Hakim Naim, Abdul Hakim Naim anaingia kule, mwamuzi anafunika kwa hiyo penalty. Abdul Hakim Naim ametumia ufundi na kwenda kula kadi ya njano Said Hamza. Abdul Batech na Arjif Jaku
Dakika 59 kuelekea 60, bao la pili kwa Mafunzo likifungwa na yule yule ambaye alifunga bao la kwanza, Joma, kapteni manahodha mkongwe, anaweka kambani bao la pili kwa njia ya tuta.
Jaku Joma Jaku na waandikia Mafunzo bao la pili kwa mkaji mzuri wa penalty. Abdul Hakim Naim alifanya kazi nzuri kabisa. Mustafa Abdul Nasir kosa mpira ule pale. Abdul Nasir Asaga mala kosa nafasi ya wazi kabisa. Coach Said Omar Shomar mpigwa mpira juu juu kwa Abdul Hakim Naim Mbaruk. Angalia ndani kule, tia cross ile pale. Abdul Nasir Asagamal apiga kichwa kinakuwa chepesi kwenye mikono. Mashampiga mpira juu juu kwa Bashima Saura, yeye na Muhammad Yobo. Bashima Saura nyakamlinda mlango. Nakwenda kuimarishwa mpira pale kwa Abrahman Saif Suleiman tena. Amepewa mpaka cross nane kule Abdul Hakim Naim amewacha mpira pale. Jaribu kupiga acrobatic ile pale imekataa. Fahad na kula kadi ya njano pia Murbai. Tatu. Napangwa hapo Mustafa Muhsin Park yeye ambaye yuko kwenye mpira ule pale. Ageuza ndani kule. Lakini unakwenda kwenye mikono ya mlinda mlango naye anakaa kwa utulivu kabisa. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Nasir Asagamana anaondoka na mpira ule pale. Mashaingia. Bado anabembeleza mpira huu.
Bashir Masaura pesa pasi nzuri kabisa. Mwamuzi amemeza filimbi ile pale, ametendewa makosa Abdul Nasir Sagamal ndani ya boksi. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Mafunzo namuona assistant coach Abdallah Bakar Mohamed, head coach kwa upande wa timu ya JKU. Ajeza ndani kule Rashid, kuna mpira sasa, apunguza, toa pasi nzuri kwa Jaku Juma, Jaku Abdulhakim Naim shindwa kutumia nafasi ile pale, namna mtu kiko Jaku Juma, Jaku naika pasi nzuri ile pale, haya nafasi ameshaotea. Ukimbilia mpira pale Rashid anakwenda ampindua mtu Rashid jaribu kukavu mpira ule pale, hakuna kupigwa mpira na Said Mwinyi Burhan, toka mpira nje, natoka Jaku Juma Jaku
Namba 7 upande wa Mafunzo.
akwenda Rashid Suleiman, angalia mpira ndani, unaondoka Ali Suleiman, Ali Omar, Ali toka mpira nje juu. Ali pambana kweli kweli, mpira ule pale kwa Abdul Hakim Naima, mewacha nafasi Abdurrahman Saif Juma Ramadhan bonyeza pasi ile pale, ingia ndani kule, Ali Omar, nafasi nzuri, toka mpira nje. Ali Omar anajaribu kufanya mashambulizi ya kasi. Ali naweka cross ile pale, nakwenda kwenye mikono ya mlinda mlango inakataliwa. Ramadhan acha cross ile pale, mrusho mpira na Sid Ham Abu Ramadhan Abdul Hakim Naima kupiga mpira pale, nyaka mlinda mlango. Mfika mpira huu Musa Fahad Abdul Mfaume toa pasi kwa Mustafa, yato cross ndani kule, James Sadiki Mlange sasa aucha mpira kwa Abdul Nasir Sagamala, anaingia ndani kule, bado yuko chini Abdul Batechi Amur Bai. Na dakika 90 za mchezo huu zinakamilika. Mchezo unakamilika kwa ushindi wa mabao mawili kutoka kwa timu ya Mafunzo ambayo ameonyesha uwezo mzuri pia.
Dakika 90 zimekamilika na moja
Namuona pia Amur Bai,
muda ni huo saa 1:15 kesho. Yote mnakaribishwa, lakini pia Jumatatu raundi ya 17 ligi daraja ya kwanza kanda, Dodoma Star Kitogani saa 10, Chona FC
captain msaidizi wa mchezo huu. Basi mchezo huu umekamilika, Mafunzo 2 Mlandege 0. Mimi Ahmed Mohamed, tukutane baadaye.